Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Vipi hali zenu? Eid Mubarak, takabalallahu minna wa minkum salihal amal. Zangu katika imani, leo ni siku ya Eid, ni siku ya furaha, ni siku ambayo tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tufurahi na tuchinje na tunywe na tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku kama hii ya Eid ni siku ambayo imesuniwa kwa Muislamu kuchinja mnyama kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnyama huyo damu yake wala nyama yake haimfikii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinachomfikia Allah ni takwa, ni uchamungu wa mtu ambao anafikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtu achinje kwa ajili ya Mola wake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Katika aya hii akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, lirabbika wanhar, yani kwa ajili ya Mola wako uchinje, kwa maana kwamba ibada ya kuchinja ielekezwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na si kwa mtu mwingine. Jambo la pili, siku hii ni siku ya watu kutembeleana na kufurahia na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ni jambo la sunna katika siku kama leo, umekuja na njia moja ubadilishe njia nyingine. Na pia ni jambo la sunna vile vile katika siku hii kama ya leo, kuwatembelea ndugu zako kwa ajili ya hali na mambo mengine mengi ambayo sheria imetuamrisha. Lakini pia vile vile nawahusia katika siku ya leo, sio siku ya maasi, ni siku ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya vijana Waislamu wanaenda katika majumba ambayo ni ya starehe, majumba ambayo kuna mambo ya upuuzi, mambo ambayo amekataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunahusia wasiharibu siku yao kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa kina mama ambao ndio ambao ni mchango mkubwa katika jambo hili. Tunawahimiza wahimize mabinti zao wajistiri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasiwaruhusu waende katika majumba ambayo ameyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ya kumtii Allah na ni siku vile vile ya kula na kunywa. Tuna masiku matatu yanayokuja, inaitwa ayamu tashriq, siku ya 11, 12, 13. Ni masiku ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu ajitahidi kila muda alete takbira zile za Eid za kila baada ya swala ya faradhi za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka siku ya mwisho, siku ya 13 ambayo baada ya alasiri ndio inaisha ibada hiyo ya kuleta takbira na pia ibada kwa ujumla ya kuchinja. Kwa yule ambaye amejaliwa uwezo wa kuchinja ni achinje, na vile vile agee ndugu zake Waislamu wafurahi katika siku hiyo. Mtume anasema aghunuhum, watoshelezeni Waislamu siku hiyo na jambo la kuombaomba. Kwa hiyo tunahusia mjitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakia Eid njema, Eid Mubarak, takabalallahu minna minkum salih amal. Wa alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.